Mwokoeni majini. Giza la dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zitengenezeni, mwokoeni msafiri. Angukaye majini na asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Basi tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu uliye muumba wa mbingu hata nchi, wewe ambaye unaishi milele, wewe Baba ambaye umeketi katika kiti cha enzi, lakini wewe ambaye mataifa yote tunakuabudu, wewe ambaye mataifa yote tunakusifu, lakini wewe ambaye mataifa yote tunakuita wakati tuwapo katika uhitaji, lakini Baba wewe ambaye kila tupitapo katika magumu, kila tupitapo katika furaha, lakini Baba katika nyakati zote hizo hakuna nyakati ambazo wewe upendo wako umepunguka kwetu. Tazama wewe Baba ulipoumba mbingu hata nchi, ulipata kuviumba vile vyote vilivyomo, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, kwa kuwa ulikuwako upendo wako na kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, ukamjua mwanadamu ya kwamba ungeliweza kumuumba kwa mfanano wako. Na tazama Baba, ulipokwisha kuyatimiliza hayo, ulimpa mamlaka ya kutawala vile vyote ambavyo wewe Baba ulikwisha kuviumba. Lakini Baba, tazama ni siku mpya ambayo kwa hakika wewe mwenyewe umeifanya, lakini kila mmoja wetu anayo furaha kwa ajili ya yenyewe. Lakini Baba, kila mmoja anaishangilia, kwa maana Baba umetupa majira mapya na nyakati mpya, ili tupate kukusifu, ili tuje ndani ya nyumba yako tukuabudu, ili tupate kukutukuza, kwa maana Baba wewe haya ndiyo yanayokustahili. Tazama katika siku hii mpya ambayo umeifanya, tunapokuja ndani ya nyumba yako, tunakuja tukiwa na mioyo ambayo imejawa na unyenyekevu, kwa maana Baba yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu, lakini zaidi ya yote umeendelea kutupa zawadi ya uhai. Tumeendelea kuishi katika ulimwengu huu ambao wewe mwenyewe umetupa kwa neema yako. Lakini maisha tuliyo nayo Baba, tunaishi katika maisha ambayo wewe mwenyewe ndiye ambaye umetuandalia. Hakika Baba, hizi ni neema zitokazo kwako. Siku ya leo Baba, tunapokuja hapa, tunakuja tukiwa tunazo shukurani kwa ajili ya yale yote ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Kwa maana Baba, yako mengi ambayo tulikuomba, lakini yako mengi ambayo Baba ulijibu sawa sawa na vile ambavyo tulikuomba, lakini bila kuyasahau yale ambayo Baba uliyatimiliza, kwa kuwa yalikuwa ni mapenzi yako. Lakini pamoja na hayo Baba, yako mengi ambayo inawezekana tumekuomba, lakini inawezekana katika maisha yetu basi hatujaweza kuyashuhudia. Kwa maana Baba wewe umetuasa katika kuomba. Basi kwa kuwa tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unajibu kwa nyakati, wewe ni Mungu ambaye ni mpaji kwa wale wote ambao wameutafuta uso wako. Basi Baba, hatujakata tamaa, bado tunaendelea kubaki kuwa waaminifu kwako, tukiamini yale yote ambayo yanapatikana katika wewe bado yataendelea kutujilia katika maisha haya. Tunakushukuru pia Baba asubuhi ya leo kwa ajili ya kazi njema iliyo ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, lakini mikononi mwa Yesu Kristo Baba ulipoiweka, hata yeye majira yake ya kuondoka hapa ulimwenguni yalipowadia, hakutuacha tukiwa wakiwa, bali aliacha mikononi mwa mitume, na kazi hivi leo imezidi kusonga mbele. Lakini Baba, tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuwaombea wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wetu wa wilaya, lakini wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wako mashemasi. Lakini Baba, wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunashirikiana kwa pamoja ili kazi hii izidi kusonga mbele. Asubuhi ya leo tunaposimama hapa, tunaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa hawajiwezi, lakini Baba wako walio yatima, wako ambao Baba wanapitia katika nyakati ngumu, lakini Baba wako wengine ambao wanapitia katika misongo ya mawazo, wakati mwingine wamekata tamaa, wamepoteza tumaini. Lakini Baba, wewe mwenyewe tunajua fika, kwa kuwa ndiye mponyaji, ndiye ambaye unaweza kurejeza hayo yote yaliyopotea. Basi Baba, mgange kila mmoja ambaye yuko katika nyakati ambazo yeye anaziona ni ngumu katika maisha aliyo nayo. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuombea wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao wako mbali hata karibu, lakini wale wote ambao pia asubuhi ya leo watasimama kwenye madhabahu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kulisikia neno lako. Basi Baba, onekana katikati yao, ili Baba ukombozi kwa ajili ya mataifa uweze kupatikana kwa kila nafsi, ili siku ile Kristo anaporudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa, kila mmoja wetu awe ametayarishwa. Basi Baba, kwa kuwa asubuhi ya leo tumetoka majumbani kwetu, kwa vile Baba umekitoa kibali mbele zetu, na tunapokuja hapa tunajua ya kwamba tunakuja kukusikia wewe kupitia neno lako. Basi saa hii ambayo ni saa nyingine, tunakuomba wewe mwenyewe uweze kujitwalia utukufu, ili basi Baba uweze kuonekana asubuhi ya leo kupitia neno lako, ili basi kanisa tupate kupokea kile ambacho wewe mwenyewe umekukusudia. Unajua fika kila tunaposimama kwenye madhabahu yako ya neema ndani ya nyumba yako, tunayo mengi ya kuyaomba katika kutaja, lakini kwa uchache wa haya tuliyoyataja, tupe na mengine mengi unayoona yanakupendeza katika maisha yetu, lakini unayoona yanatufaa, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niwakaribishe nyumbani mwa Bwana na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye tulikuwa naye jana kwenye ibada kule msibani, ambapo salamu hizi za upendo basi ziweze kutukumbusha umoja, mshikamano, lakini pia na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 3, na tutaongozwa na mstari kuanzia ule wa 19 mpaka wa 21. Nitasoma. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kusanyiko tuketi na tutasikiliza waimbaji watatupa wimbo fungu moja.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, maisha ya milele.
Wote Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niendelee kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Ni siku ambayo ni mpya kwa kila mmoja wetu. Nina hakika anayo furaha kwa sababu tunakuja nyumbani mwa Bwana kumsikia yeye kupitia neno lake ambalo tunalipokea kupitia madhabahu ya neema. Na mara zote tunapokuja nyumbani mwa Bwana, inawezekana wakati mwingine tukawa tunakuja hapa tukiwa bado, inawezekana tunao wasiwasi, lakini wakati mwingine tunakuja hapa tukiwa tunayo mambo mengi ambayo tunapitia kama matatizo, wakati mwingine kuugua, lakini wakati mwingine inawezekana kuuguza, lakini wakati mwingine inawezekana ziko nyakati nyingine mbalimbali ambazo ni ngumu, kama wakati mwingine kuwapoteza wapendwa wetu, kufiwa. Lakini katika hayo yote bado tunatambua ya kwamba upendo wa Mungu uko pale pale. Mtume Paulo anapoandika barua kwa Warumi, anapoandika katika sura ile ya 8, anauliza kwamba ni jambo lipi ambalo linaweza kututenga na upendo wa Kristo. Ukisoma Biblia katika kitabu kile ama katika sura ile ya 8 katika mstari wa 35 na kuendelea, anaonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Ziwe ni shida, ziwe ni dhiki, ziwe ni adha, iwe ni njaa, lakini wakati mwingine ziwe ni hatari, lakini wakati mwingine yawe ni magonjwa, tuseme wakati mwingine iwe ni wakati mwingine tumekosa yale tunayoyahitaji, wakati mwingine tulimuomba Mungu, lakini wakati mwingine inawezekana tumecheleweshwa kujibiwa katika maombi yetu. Anasema ya kwamba hakuna kiwacho chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Lakini Mtume Paulo analiambia kanisa ya kwamba hayo yote ambayo mara nyingi sana tunayaweza, lakini hayo yote mara nyingi ambayo tunashinda, lakini mara nyingi hayo yote ambayo wakati mwingine tunayapata, anasema ya kwamba yote haya tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye ambaye anatutia nguvu. Mara nyingi kama kanisa tunaweza kujiuliza, sasa nani huyu ambaye anatutia nguvu? Si mwingine bali ni Mungu yeye mwenyewe. Mungu yeye mwenyewe anatuwezesha, Mungu yeye mwenyewe anatutia nguvu, lakini Mungu yeye mwenyewe mara nyingi sana anatulinda. Na mara nyingi sana inawezekana tukawa tunawaza wakati mwingine kwamba tunao ujanja wetu sisi wenyewe kama wanadamu. Unajua maisha ya mwanadamu mara nyingi sana yamejaa wakati mwingine na mambo ambayo ni ya kiujanja ujanja. Anaweza wakati mwingine akaona ya kwamba amevuka katika sehemu fulani, akawaza ya kwamba ni yeye mwenyewe amejivusha hapo, kwamba hapa inawezekana basi kwa umakini wangu ndio umenisaidia. Lakini la hasha. Mtume Paulo anasisitiza ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini katika yeye huyo ambaye anatutia nguvu. Jumapili ya leo tunakuja hapa kila mmoja wetu akiwa na utiari wa kulisikia neno. Na nina hakika tunapokuja hapa pamoja na yale mengine yote ambayo yanapatikana katika ibada, ukiachia mbali neno, lakini baadaye msamaha wa dhambi kupitia toba, lakini baadaye ushirika mtakatifu na baraka za Bwana ambazo tunazipokea kupitia ibada takatifu, bado tunajengeka kupitia neno ambalo mara nyingi sana tunapolipokea kupitia madhabahu ya neema linakuwa likituandaa na kutujenga na kutupa faraja katika fahamu zetu na mioyo yetu. Kama nilivyotangulia kusoma, nimesema kwamba Jumapili ya leo tunapokea neno ambalo linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Tumeweza kusikia maneno ambayo yanazungumza juu ya habari ya nuru, juu ya habari ya giza, mambo ambayo yamepatikana katika mistari hiyo. Lakini maneno ambayo wakati fulani Yesu Kristo yupo katika kule katika sehemu ambako kulikuwa kuna Mafarisayo. Biblia inatuambia kwamba ukianzia mstari wa kwanza katika sura ya 3 kwamba Yesu Kristo alipokuwa amefika katika Mafarisayo kule kwenye nchi ya Uyahudi, alikutana na mtu mmoja ambaye jina lake anasema ya kwamba ni Nikodemo. Huyu Nikodemo alikuwa amemujia Yesu kwa wakati fulani, akawa akizungumza naye mambo mbalimbali. Mambo aliyokuwa akizungumza naye, unaona kwamba unaposoma pale ni kwamba ni kama sehemu ya majibizano. Nikodemo anamuuliza Yesu na Yesu anamjibu. Na Yesu anapomjibu, anamjibu kwa ufahamu, kwa kutaka kumuonyesha ni nini hasa ambacho kanisa ama watu kama wanaopaswa kuamini ni kwa namna gani wanatakiwa kuenenda katika maisha walio nayo. Lakini kwa namna gani wanapokuwa wameliamini neno la Kristo ama wanapokuwa wamemwamini Kristo yeye mwenyewe, ni sababu zipi ambazo ziliweza kumleta hapa ulimwenguni. Nikibakia katika mstari wa 19 mpaka wa 21, tunaona ya kwamba anasema ya kwamba na hii ndiyo hukumu, Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa ni maovu. Anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani Kristo alipokuja hapa ulimwenguni kulikuwa kuna giza. Lakini giza ambalo tunalizungumza hapa ni dhambi. Wanadamu waliishi katika dhambi. Lakini giza ambalo linazungumzwa hapa ni lile ambalo watu waliishi katika kutokujua. Kwa sababu mara nyingi sana maisha ya mwanadamu kuanguka katika uovu ilikuwa ni kwa sababu tu ya kutokufahamu, kutokuijua kweli. Lakini Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, haya yote akayaondosha kwa sababu alifundisha kanisa na akaweka misingi ya kanisa kabla yeye mwenyewe kuondoka. Tunaangalia katika nyakati hizo watu wengi Mungu walipokuwa wakichukiza ama wakimchukiza Mungu, walipokuwa wakiishi katika uovu, walipokuwa wakimtenda dhambi, Mungu kwa sababu tu alikuwa hapendezwi na yale ambayo wanadamu walikuwa wanapita nayo, Mungu yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye ghadhabu. Angalia ghadhabu yake ilikuwa ilipokuwa ikishuka juu ya ulimwengu, basi anapata kuangamiza aidha ulimwengu mzima kama kipindi kile cha gharika ya Nuhu, ama anaweza akaangamiza sehemu ambako sasa uovu ulikuwa umekithiri. Tunakumbuka juu ya habari ya Sodoma na Gomora. Katika kuangamiza hawa watu waliokuwa kule katika nchi ya Sodoma na Gomora, ni kwa sababu tu walikuwa wamekosekana watu waliokuwa na haki katika nchi ile. Na ndiyo maana Mungu yeye mwenyewe alikuwa akitafuta hata angalau mwenye haki hata awaye mmoja. Lakini angalia wale ambao waliweza kupatikana katika wakati ule wa gharika hilo ama wakati wa angamizo hilo la Sodoma na Gomora, walikuwa ni wachache tu. Lutu pamoja na wale wanao wawili ndio wakapata kukombolewa. Lakini achilia mbali wakati huo, wakati mwingine Mungu ambapo watu wengi tu walikuwa wamemuudhi Mungu mwenyewe alipokuwa akichukia, tunajua kwamba alikuwa anafanya alikuwa ni maangamizo. Kama nilivyotangulia kusema wakati wa gharika la Nuhu, wakati ule watu walipokuwa wakijenga mnara wa Babeli kwamba wanataka waukaribie utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe kwa sababu aliona wanadamu akili zao zilikuwa hazijakaa katika utaratibu ambao yeye mwenyewe ama kusudi yeye mwenyewe ambalo Mungu mwenyewe alikuwa amemuumbia mwanadamu. Kwa sababu Mungu kumuumba mwanadamu, yeye mwenyewe kusudi lake liwalo kuu lilikuwa ni kwa ajili mwanadamu aweze kumwabudu. Lakini kama tulivyoweza kujifunza huko nyuma katika ibada kadhaa zilizopita, tukasema ya kwamba Mungu anamuumba mwanadamu ili aweze kuwa msaidizi. Lakini sasa angalia, Mungu anayemweka kuwa msaidizi, yeye mwenyewe bado usaidizi wake haujakaa katika utaratibu unaofaa. Kwa sababu kama Mungu yeye mwenyewe anamweka awe msaidizi, ni lazima aweze kuenenda na yale ambayo yeye kama mtawala alikuwa anayaona ya kwamba yanafaa. Kwa sababu kama mwanadamu ni msaidizi mtawala wa Mungu, basi inatakiwa atawale kulingana na dira ya yule ambaye anatawala ulimwengu. Lakini mwanadamu haya yote hakuwa ameyaona. Lakini achilia mbali ya hayo, Mungu mwenyewe akaona basi isiwe tabu, kwa sababu ninao upendo kwa mwanadamu, ninao upendo kwa ulimwengu, nimtoe Kristo. Kristo huyu aje juu ya ulimwengu sasa, ulimwengu upate kukombolewa. Leo hii tunapozungumza maisha ya nuru pamoja na giza, tunaweza kusema kwamba ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Na ndiyo maana mara nyingi sana wakati unapokuwa wa giza, watu, Biblia inasema ya kwamba katika maandiko ambayo tunaweza kuyasikia kwamba maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije kukemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Ni maneno ambayo yanajaribu kuonyesha ni kwa namna gani nuru na giza ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Lakini kijaribu kuzungumza kwa habari ya giza, mara nyingi sana tukisema giza ni wakati wa usiku. Ni kitu ambacho kinaeleweka tu kwa urahisi. Wakati wa usiku watu walio wengi mara nyingi sana wanasitisha ama wanaacha kuzifanya shughuli nyingine ambazo labda wakati mwingine walizifanya kuanzia majira wakati wa nuru. Wanasitisha na wakati mwingine wanatumia wakati huo wa giza kwa ajili ya kupumzika. Lakini mara nyingi sana yeye hapa katika maandiko haya anafananisha kwamba watu walio wengi mara nyingi sana wanapotenda yale ya kuchukiza, mara nyingi ni mambo ambayo wao wenyewe wanatenda pasipo kuonekana wakati wa giza. Na ndiyo maana mara nyingi sana watu wengi tutaangalia Watu wengi ambao tunapokuwa tukisikia habari za watu ambao wanafanya uhalifu, watu wanaoenda sehemu fulani kufanya matendo wakati mwingine yasiyofaa, mara nyingi sana wanasubiria wakati wa giza ambapo hakuna nuru, kwa sababu tu ili wasionekane. Kwa sababu tu mara nyingi sana mtu ambaye labda tuseme mfano labda anawaza kuiba, kufanya uhalifu ambao ni mkubwa, labda kwenda sehemu ambazo zina majengo ambayo labda kuna vitu ambavyo ni vya thamani ndani, kuvunja na kuiba. Mara nyingi sana watu hawa huwa matukio haya hawawezi kuifanya mchana kweupe. Ni mara chache sana kusikia matukio ya namna hiyo kwamba ya uhalifu mkubwa wa namna hiyo umefanyika mchana kweupe. Hawa sasa wakifanya uhalifu wa namna hiyo wakasema kwamba labda wakati mwingine ni magaidi ndio wanaweza kufanya hivyo. Na wakati mwingine ambao wanaweza kufanya wakati wa nuru, mara nyingi sana wanakuwa wanaweza kufanya hata wakati mwingine wana silaha nzito, ili basi tu waweze kuwatishia hata wale ambao wanalinda usalama. Lakini matendo yaliyo mengi ambayo si ya kustahili mara nyingi sana yanafanyika wakati wa giza. Lakini wakati wa nuru, angalia watu walio wengi wanajitahidi sana. Hata kama wakati wa giza wanafanya ambayo ni machukizo, wakati ambao ni wa nuru wanajitahidi sana kufanya yale ambayo ni ya nuru, yale ambayo wataonekana ya kwamba wanafaa mbele za watu. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Lakini Yesu Kristo yeye mwenyewe alipokuja hapo ulimwenguni, haya yote yalikuwepo, na bado utaratibu wa mwanadamu uliweza kuendelea kwa utaratibu wa hivyo. Na mara nyingi sana watu walioko ndani ya kanisa ama maisha ya mwanadamu ambaye ni mfuasi wa Kristo, mara nyingi sana kwa kuwa sasa amefundishwa kwamba amekwisha kumfuata Kristo, kwa sababu yeye Kristo alipokuja ulimwenguni ni nuru ya ulimwengu. Lakini sasa wale walioko ndani ya hiyo nuru mara nyingi sana kama wako ndani ya kanisa bado wanaishi maisha wakati mwingine sawa sawa na watu wale ambao wako katika giza. Na ndiyo maana wakati mwingine Kristo alijaribu kuonyesha kwamba Mungu yeye mwenyewe mara nyingi sana anatambua kama sisi tunafanya matendo ambayo wakati mwingine ni sawasawa na wale walio kwenye giza, tukadhania kwamba tunafanya sawasawa na wale walio kwenye nuru, yeye Mungu mwenyewe anatutizama moja kwa moja. Kuna mfano mmoja katika Biblia ambao mara nyingi sana Yesu Kristo aliweza kudhihirisha wazi wazi kwa watu ambao walikuwa katika kanisa sehemu fulani. Kama mnavyojua, kusoma Injili ya Marko katika sura ya 12 kuna kisa kimoja, mistari ile ya mwishoni kwenye 41 na kuendelea. Kuna kisa kimoja cha yule mama ambaye alikwenda ndani ya kanisa ama ndani ya hekalu ambako kulikuwa nafikiri ni ibada ilikuwa inaendelea pale. Lakini Yesu Kristo akaketi mlangoni tu akiwa anawatizama watu wanavyokuja ndani ya hekalu na kutoa sadaka. Lakini Yesu Kristo akawatazama watu ambao Biblia inasema ya kwamba aliwatazama watu wengi walivyokuja pale na wakiwa wanatoa mapesa yao mengi waliokuwa nayo. Lakini mama mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mjane. Mama huyu alipokuja pale sehemu ambako walikuwa wanatoa sadaka ile, yeye akaweka senti 2. Na Biblia inasema ya kwamba yani ni sehemu ambayo hata ni sehemu ya fedha ambayo haijakamilika. Fedha ambayo ilionekana ya kwamba haina thamani. Lakini Yesu Kristo kwa sababu alikuwa na uwezo kama Mungu mwenyewe wa kutizama ndani ya mtu kile ambacho kinafanyika, akalidhihirishia kusanyiko ya kwamba huyu mama ametoa kile ambacho kinastahili na ametoa kuliko wale wote ambao walikuwa wametangulia kutoa. Watu walistaajabu, ni kwa namna gani? Yaani inawezekanaje huyu mtu aje na hivi visenti viwili alafu aviweke hapa, na sisi ambao tumetoa mapesa mengi, mamilioni ya pesa, tumetoa vitu vya thamani, tumetoa dhahabu, mambo mengi ambayo yalikuwa yanatolewa kwa wakati ule. Inawezekanaje huyu aonekane ya kwamba ametuzidia sisi, ya kwamba sisi ambao tumetoa? Haiwezekani. Katika ufahamu wao walio wengi walimpinga. Lakini Yesu Kristo akawaambia kwamba huyu ametoa alicho nacho, lakini hawa wengine ambao wanatoa hivi wametoa sehemu ya kuzidia vile ambavyo inawezekana walikuwa navyo, kama sehemu tu ya kusaza, ndivyo walivyovitoa. Yesu Kristo alichokiangalia pale ni moyo wa huyu mtu, ndani yake kulikuwa na nuru. Angalia nuru ya huyu mama, kwa sababu ilikuwa tayari ndani iko, na akitoa kwa imani ya kwamba anatoa kile alicho nacho. Angalia, Yesu Kristo alimuona ya kwamba yeye ni mwenye kufaa katika kile ambacho amekitoa. Leo hii tuko ndani ya kanisa, lakini tulikuwa ndani ya kanisa, leo hii tunaambiwa ya kwamba yeye mwenyewe Kristo ambaye alikwisha kuja juu ya kanisa, kwa maana matendo yetu ambayo sisi yalikuwa ni maovu, Na Kristo alipokuja ndani ya kanisa, iko nuru ambayo aliipandikiza kwetu sisi. Na hiyo nuru ndiyo ambayo sisi leo hii kama waamini wa Kristo tunatembea nayo. Maisha yetu, matendo yetu, kuenenda kwetu, kuzungumza kwetu, wakati mwingine kuishi kwetu, kwa sababu niliweza kuzungumza Jumapili iliyopita, nakumbuka kwamba wakati ule wa Yesu Kristo anakwenda kusalitiwa na Petro ambaye alikuwa amekwisha kutabiriwa kwamba atasalitiwa, ya kwamba Yesu Kristo alimwambia, alitabiri kwanza kwamba angeweza kumsaliti. Lakini angalia yule Petro alipokwenda kule mtume na wale Wayahudi walipokuwa wakimsulubisha Yesu, miongoni mwa wale ambao walikuwa wameketi mahala na Petro ameketi mazingira yale, niweze kusema ya kwamba ama niweze kufundisha ya kwamba Petro watu waliweza kumtambua, wakasema huyu, yani hata angelifanyaje, huyu ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa sababu hata kuzungumza kwake unasikia anavyozungumza, anazungumza tuseme ya kwamba Kikristo Kristo. Huyu ambavyo mavazi yake alivyovaa yanafanania fanania na wale ambao walikuwa na Yesu Kristo. Ni vile ambavyo nuru ya Kristo tayari ilikuwa imekwisha kuwaka ndani ya Petro. Na ndiyo maana katika maneno mengine Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa sisi tumekwisha kuwa nuru ya ulimwengu, basi tukaangaze. Kama vile ambavyo nuru ya ulimwengu ikisha kuwepo ama ikisha kuwepo juu ya kilima, ambayo tunaweza kuwaangazia watu wote wakatambua ya kwamba kweli nuru ya Kristo imekwisha kulizukia kanisa. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Ninao mashemasi wangu wawili hapa. Nitaweza basi kumkaribisha shemasi kutokea kusanyiko la Kagutu, atafika hapa ili aweze kutuhudumia, lakini wakati huo nitaomba kwaya basi watupatie wimbo fungu moja.
Kwa unyenyekevu naja
Mbele zako e Bwana, niruhusu niingie, sifiche uso wako. Niruhusu niingie, sifiche uso wako. Unabidi peke yako mwenye kuosha dhambi. Unipe nguvu nishinde, nikutukuze wewe. Unipe nguvu nishinde, nikutukuze wewe.
Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini vile vile tumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutuona kwamba sisi tumepaa na tumekuja nyumbani mwa Bwana. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, leo hii tumeweza kujifunza somo lililotoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 21. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika somo letu la leo tumeweza kuona kwamba ni kwa namna gani giza na nuru ni vitu viwili tofauti na ni vitu ambavyo haviwezi kuendana kwa mwanadamu. Lakini wapendwa, nimeweza kujifunza jambo kwani wetu walivyokuwa hapa. Kuna mambo wakaza wakaza nimeweza kujifunza na kuona kumbe nuru na giza ni mambo ambayo hayawezi kushikamana. Lakini wapendwa, nikawaza jambo moja. Kuna mtu unaweza ukawa hapo ukaona labda mtu anafumba macho kuomba. Lakini katika kuomba kwake unaona labda anaomba mara analia, anaomba anapiga kelele. Na mwingine unaweza ukamuuliza kwa nini unalia? Mwingine anaweza akakwambia sasa hapo ndo nilikuwa nimeshukiwa na Roho Mtakatifu. Usimbishie, ni kweli. Roho Mtakatifu alimshukia na kumfunulia yale mabaya anayoyatenda, ndipo akaanza kulia.
Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kuna watu leo hii ambao labda mwingine anaweza akasema, mimi nilipokuwa najiunga kwenye kanisa jipya la Kimitume nimewakuta ni waumini wazuri, lakini leo hii hawaji kanisani. Unajua ni kwa nini? Baada ya kuwa wakija kanisani wanaona matendo yao, mhubiri akiwa hapa anawazungumza wao wameacha kusali. Ni kwa sababu matendo yao walivyokuja kwenye nuru yamemlikwa. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika somo letu la leo, ukisoma mstari huo 20 anasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, ukiona mtu ana tabia ya kutohudhuria ibada, ujue sasa huyo matendo yake ni ya giza, anakataa kuja kwenye nuru ili matendo yake yasije yakakemewa. Nakumbuka zamani kidogo, isipokuwa nikisema zamani kuna mwingine anaweza akaniuliza, wewe zamani ulikuwepo? Kwa muda kidogo umepita kama miaka 10 hivi. Nilikutana na watu wawili wanatoka kanisani, wakaanza kuzungumza. Mmoja akamwambia mwenzake, lakini ibada ya leo, yani mchungaji kanizungumza mimi. Mwingi alikuwa hajamaliza na mwingine akasema, yani leo na mimi kanizungumza mimi. Sasa sijui nani kamwambia mambo yangu. Sasa kwa njia hiyo lazima hata kuhudhuria ibada utashindwa, kwa sababu utaona matendo yako unapokuja kanisani yanaanza ukemeo. Na ndiyo maana tunapokuwepo ndani ya kanisa au tunapokuwepo ndani ya kusanyiko, tunakuwa na mambo kadha wa kadha tunakuja kuyapokea. Lakini leo hii wapendwa, tunaona kwamba Mfalme Sulemani anasema kwamba mwanangu, kama ukitenda haki ukawa na mtu wa kupenda nuru, hata unaporara hautaona hofu. Ni kwa namna gani anazungumza maneno kama hayo? Yaani pale wewe unapotenda matendo ya kuonyesha kwamba wewe upo kwenye nuru, hata unaporara unakuwa hauna hofu yoyote. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, somo letu la leo tumeweza kuona kwamba ni kwa namna gani wale wanaotenda katika njia ya matendo ya nuru na matendo ya giza. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika kitabu cha Zaburi huwa anazungumza kwamba nyumba hii ni nyumba ya Bwana, lakini wenye haki ndio wanaoingia. Na ndio maana wapendwa kaka na dada katika Kristo, nimeweza kugusia katika kuhusu swala la kuhudhuria ibada. Lakini mwanzoni nimeanza na katika swala la wale wanaoomba wanalia. Unapoomba ukaanza kulia, ujue kwamba tayari yale matendo yako uliyokuwa ukiyatenda kwenye giza. Unajua huwa kichwa kina kumbukumbu. Unapokuwa hapo, matendo unayoyatenda unakuwa tayari, unapofumba macho yanaanza kuja. Wewe kama ni mchawi sasa, ukianza kuomba unakumbuka, hivi yule mtoto wa jamaa fulani bwana nilimfanya vibaya. Na ndio maana Roho Mtakatifu anavyokushukia unaanza kulia. Matendo yako tayari yamekuja kwenye nuru, umeanza kulia. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, mimi na wewe tunapaswa tufanyeje? Na ndio maana nimeweza kugusia katika kile kitabu cha Mithali kwamba Mithali mwenyewe ambaye ni Mfalme Suleimani anazungumza na kusema kwamba sasa wewe mwanangu, utakapotenda katika matendo ya nuru, basi unaporara utarara usingizi mnono, utarara hautakuwa na hofu. Hivyo basi wapendwa kaka na dada katika Kristo, mimi na wewe tunapaswa kujitahidi kutenda matendo ya kuonyesha ni kwa namna gani tunapowasha taa tuiweke uvungu, tuiweke juu ya pishi. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu anasema kwamba ni nani awezaye kuwasha taa akaiweka uvunguni mwa pishi? Asiiweke juu ya kiango watu wote wakaiona. Wewe leo hii unasema sasa mimi tayari ninatenda matendo ya nuru, lakini nuru yako hatuioni. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika kutenda kwetu lazima tutambue kwamba tunatenda je matendo ya nuru ambayo yanaonekana kwa kila mtu? Je, tunapotenda matendo ya nuru yanakuja juu ya kiango ili kila mtu aweze kumulikiwa? Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tukiyashika hayo Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ninao wahudumu wa kutosha, na nina hakika kila mmoja wetu bado ana hamu ya kuendelea kujifunza.
Nimkaribishe pia shemasi wetu ni wa kusanyiko la Kayanga aweze kufika naye hapa walau dakika 2-3 aweze kupata kutuhudumia.
Asante sana ndugu wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo. Lakini kwa somo letu ambalo tumeweza kulipokea siku ya leo, ambalo tunaona kwamba nuru imekuja duniani, lakini watu wamekuwa ni wa kuikimbia nuru. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, tunaweza kujiuliza swali kwamba ikiwa nuru inaangaza, watu wanaona kila kitu kwa ufasaha, ni kwa namna gani mtu anaweza kuikimbia nuru, au ni kwa nini mtu anakimbia nuru? Katika hali ya kawaida, kama mtu yuko anatenda jambo lisilofaa, yuko aidha yuko anaiba au yuko anaharibu kitu cha mtu mwingine, unapopiga mwanga pale ghafla, yule mtu kwa tendo la haraka atakimbia. Sasa kwa nini anakimbia? Ni kwa sababu anaona kwamba anayoyatenda hayafai, na ule mwanga sasa unaenda kumuonesha kwamba nani huyo anayetenda hilo. Kwa maana sasa, wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, ndivyo ilivyo hata katika maisha ya imani. Shemasi wetu alipokuwa hapa ameweza kusema kwamba wale watu wawili waliokutana walikuwa wakizungumza juu ya habari ya kwamba mchungaji katika ibada aliweza kuwazungumzia wao, lakini yeye hakuwazungumzia wao, bali ile nuru aliyoimulika kwao iliweza kuwaonesha dhahiri, waliweza kuona kwamba waliokuwa wakiyatenda yalikuwa hayafai. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, tunaona hata Yesu Kristo, yeye ambaye ni nuru, alipokuja ulimwenguni, wale makuhani au wakuu wa makuhani katika hekalu waliweza kumchukia. Kwa sababu gani? Walikuwa wakiipotosha jamii. Yale matendo ambayo walikuwa wakitenda hekaluni, kama kupiga minada hekaluni, yalikuwa ni matendo yasiyofaa. Alipofika kule akawazuia kufanya vile, waliweza kumchukia kwa sababu amewaambia kweli. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, ukweli huwa unauma sana. Kwa sababu gani? Mtu huwa anatenda mambo yasiyofaa kwa minadhili ya kupata faida. Kwa maana sasa unapotoa ukweli katika njia hiyo, inaonekana kwamba unaenda kumzibia riziki, kumfanya yeye ni mtu asiyefaa. Kwa maana kwa sababu hiyo lazima atakuchukia. Tunaona mitume wa Yesu baada ya Yesu kuwa amewachia kazi ya kueneza neno la Bwana, waliweza kuchukiwa sana na waliweza kuuawa wote. Mtume aliyekufa kifo chake tu ni mtume Yohana, wengine wote waliweza kuuawa. Ni kwa sababu gani? Waliweza kuwa wanawaambia watu ukweli, walikuwa wanawakosoa pale walipokuwa wanakosea, na kwa sababu hiyo wakaweza kuwaua. Tunaona hata Yesu Kristo yeye mwenyewe aliweza kuuawa. Kwa sababu gani? Aliweza kuwa akitenda matendo ya nuru. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, sisi tunapoambiwa ukweli hapo au inapokuja nuru kwetu, tusiwe watu wa kuchukia, tusiwe watu wa kuikasirikia nuru. Tunaona miongoni mwa kazi za mitume walipokuwa wakifanya kazi zao, wale watu ambao waliweza kusikia neno au kuipata ile nuru, kuna watu ambao waliweza kuchomwa mioyo yao, na walipochomwa mioyo yao hawakuweza kuchukia, bali waliuliza tufanye nini ili tupate kuokolewa? Na mtume wanawaambia tubuni. Kwa maana tunapoambiwa ukweli juu ya yale mapungufu yetu ambayo tunayatenda katika maisha yetu ya kila siku, tuwe ni watu wepesi wa kuomba toba kwa Mungu, na kwa sababu Mungu wetu ni baba yetu na kila tunalomuomba yeye anaonyesha tuahidi kutupatia, basi atatusamehe kwa yale ambayo tumeweza kupungukiwa, kwa yale mapungufu yetu, kwa sababu sisi wanadamu tunayo hali ya ukosea, lakini pia tunayo mapungufu ambayo tunayatenda katika maisha yetu ya kila siku. Basi wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, ni jukumu letu kuendelea kutubu pale ambapo tunakosea, lakini pia kuendelea kuishi katika nuru na kutenda matendo ya nuru. Bwana atubariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Wapendwa sana katika Kristo, kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa mashemasi wetu walipokuwa hapa, wameweza kuendelea kusisitiza juu ya habari ya kutofautisha nuru pamoja na giza. Lakini kwa kumalizia tu, katika kanisa mara nyingi sana kanisa linajaribu kumulika nuru.
Kanisa tukafananisha ya kwamba ni kama tochi. Napotolea mfano wa tochi, nafikiri watu walio wengi wanafahamu. Siku hizi tena kuna hata simu zetu, vifaa vyetu vya mawasiliano, simu za mkononi zina tochi. Unapokwenda sehemu ambayo kuna giza, labda ni usiku, mara nyingi sana unaweza ukaitumia kwa ajili ya kumulikia ili upate kuangaza kule, ili wakati mwingine uweze kufanikisha kile ambacho unakihitaji. Lakini leo hii kanisa tunaweza tukalifananisha ni sawa tu na tochi, kwa sababu Kristo anapokuja juu ya kanisa tayari yeye mwenyewe anakuwa kama mmojawapo wa kuangaza. Lakini kwa kuwa tayari maisha yake anasema ya kwamba sisi wenyewe ambao tayari tuko ndani ya kanisa na tumemfuata Kristo, maisha yetu ni lazima yaangaze. Katika maandiko matakatifu anasema ya kwamba inuka na uangaze, kwa sababu nuru ya Bwana imekwisha kukuzukia. Sasa kama sisi tulioko ndani ya kanisa tunaangaza, leo hii tukafundishwa, tukahubiriwa masuala mbalimbali, kumtolea Mungu dhabihu, zaka, kujitoa katika ujenzi. Kama kweli nuru ile ambayo imekwisha kutuangazia, basi tutakuwa ni watu wenye kuonekana. Kama ni kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kanisa, kama kweli nuru ile imekwisha kutuangazia, tutaonekana kule. Kwa sababu mara zote kitu ambacho kiko katika nuru tumesema ya kwamba hakiwezi kufichika, ni lazima kitaonekana. Maisha ya muamini ambaye amefundishwa kujitoa, na kama kweli nuru ile ya kufundishwa juu ya kujitoa iko ndani yake, tayari yatakapokuja masuala ambayo yanahusiana na hayo ya kujitoa hayatafichika. Mtu huyu hata kujitoa kwake kutakuwa kunaonekana ni dhahiri kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nuru ya Bwana ambayo tayari imemkwisha kumwangazia tayari iko ndani yake na inaishi. Ndiyo maana nimetangulia kusema awali kwamba Petro aliweza kuonekana. Lakini sisi tulioko ndani ya kanisa ni lazima maisha yetu tuweze kujitahidi yawe ni sawa sawa na nuru. Watu wengine waweze kupata kuyatambua matendo yetu, watu wengine wapate kutambua namna tunavyoishi katika maisha ya kawaida, kwa sababu iko nuru ya Kristo ambayo tayari iko ndani yetu. Upendo ule ambao ulianzishwa na Kristo unapokuwa unadhihirika kwa wengine kutoka ndani yetu ni sehemu ya nuru. Lazima sisi kama waamini wa Kristo tuweze kuidhihirisha hiyo nuru, kuonyesha ya kwamba sisi tulioko katika nuru basi tunalichukia hilo giza ambalo nini? Giza katika kanisa inafananishwa na dhambi. Maisha ya giza tayari tulikwisha kutoka, tuko katika maisha ya nuru kwa sababu yuko Kristo ambaye alipokuja katika ulimwengu, ulimwengu ulipata kupona kupitia yeye. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi sasa tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba, na kwa kuwa tunaelekea basi katika hiyo sala ya toba, tutaimba wimbo wa 7 fungu moja tu la pili, kiti chako cha rehema na kitazama, na baada ya hapo kusanyiko tutaweza kusimama. Kiti cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, Mungu mwenye pendo, lakini Mungu mwenye huruma, Mungu wewe ambaye unatupa majira na nyakati, lakini wewe Mungu ambaye unatuvusha katika mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapitia, yawe ni yale mazuri, yawe ni yale ambayo hayatupendezi. Wewe ni Mungu ambaye bado unabaki kuwa vile ulivyo, kwa maana Baba, pendo lako kwa mwanadamu hakika halichunguziki. Kwa maana Baba, wewe ulimwengu ulikwisha kuupenda upeo, hata ulipomtoa Kristo, hakika kupitia yeye tunao ukombozi ulio mwingi kama kanisa uliweza kutuzukia. Lakini tazama Baba, kupitia ibada hii takatifu tumeweza kujifunza juu ya maisha ya nuru pamoja na giza. Lakini Baba, sisi tulioko ndani ya kanisa tunakuomba uendelee kutufanya kuwa walioko katika nuru, na katika kipindi hiki ambacho tupo katika maajilio, ikiwa ni juma la pili la maajilio kwa ajili ya kukumbuka maisha ya kuzaliwa kwa Kristo, basi endelea kututayarisha, endelea kutuandaa ili basi Kristo ambaye ni Bwana wetu atakaporudi kwa ajili ya kanisa akute tupo katika maisha ambayo kweli ile nuru aliyoiacha katika ulimwengu tayari imeangaza kwa kila mmoja. Basi Baba, unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya utusikie. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, basi tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njoni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Sifa zako. Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, mfalme wa amani, Baba wa upendo, Mungu mwenye rehema. Kila ambalo umelifanya kuwa na mwanzo, hakika umelifanya likawe nao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani iko nafasi nyingine ambayo tutaitumia ukusifu, hasa katika ibada nyingine ambayo ni ibada ya pili ndani ya kusanyiko letu la Kayanga. Lakini Baba, tunajua tunapofika mwisho wa ibada hii tunajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani. Basi wengi wetu tunaomba uweze kutulinda. Lakini Baba, simama nasi kwa vile wewe ambavyo utaona inafaa, kwa maana Baba bado tunayo hamu, tunayo shauku ya kuendelea kuandaliwa kwa ajili ya kurudi kwa mwanao Yesu Kristo, ambapo sisi tulioko ndani ya kanisa hakika tumehakikishiwa ya kwamba uko ushindi, lakini iko nuru ambayo yeye Kristo ambaye alikwisha kuiangaza kwa ulimwengu, basi sisi tunaishi kwayo. Lakini Baba, Jumapili ya leo tulipokuja hapa, tumezileta sadaka zetu za shukrani. Kila mmoja ambaye amekutolea, basi Baba, tunaomba baraka zitokazo kwako ziweze kuwepo juu yake. Lakini baraka hizi Baba, tunaomba ziweze kutembea katika maisha yetu, wewe mwenyewe uweze kuonekana, kwa maana ya kwamba ni sehemu ya ahadi ambazo wewe uliziahidia ya kwamba kila mmoja atakapokutolea sadaka, kila atakapokuja ndani ya nyumba yako, hakika wewe mwenyewe utambariki. Basi Baba, ndani ya kanisa tunazo sadaka nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa, zikiwa ni sadaka za ujenzi, lakini zikiwa ni sadaka za mavuno. Lakini Baba, tunajua sadaka hizi zote zinazo ahadi, zinazo baraka. Lakini Baba, yako maagano ndani ya sadaka hizo ambazo tunazitoa, na tunapozitoa hakika tunategemea kupewa yale yote ambayo yanapatikana katika aina za sadaka hizo. Basi Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii pia tunaendelea kuombea wale wote hata ambao hawajafika katika ibada hii. Uendelee kuwainua wapendwa mbalimbali, kaka na dada katika Kristo, lakini endelea kuwaimarisha. Tunaombea wale wote walio wagonjwa ambao hawajiwezi, walioko majumbani, wengine Baba wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Mponye kila mmoja, kwa maana Baba wewe mkono wako unao uponyaji. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuwaombea wale wote pia ambao wanapitia nyakati mbalimbali, wako ambao wanapitia dhiki, wako wanapitia vipindi vya njaa, lakini Baba wako ambao uchumi wao umeyumba. Kila mmoja basi muimarishe, maana haya yote yanapokuwepo katika maisha ya mwanadamu, hakika furaha kukuabudu wewe ndiko kunakowezekana. Kwa maana Baba wewe umesema ya kwamba tukuabudu katika roho na kweli, na hao Baba ndio wewe mwenyewe unaowatafuta. Basi Baba, haya yote yanapotimilika katika maisha yetu, tuna hakika tutarudisha sifa pamoja na utukufu kwako wewe, kwa maana wewe mwenyewe umeweza kutukirimia na kutupa nguvu hizo. Tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika Baba, wako wapendwa mbalimbali, kaka na dada katika Kristo ambao tunaendelea kushirikiana, mbariki kila mmoja. Lakini tukiendelea kuiombea kazi hii ya mwanao Kristo izidi kusonga mbele mpaka wakati ule ambapo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Basi Baba, unajua fika tunayo mengi ya kuomba katika kutaja kwenye ibada hii, lakini kwa uchache wa haya tunakusii, tunakuomba utupe yale yote ambayo unaona na kupendeza, yale yote ambayo unaona natufaa, na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana kusanyiko, tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini tutaweza kufunga ibada yetu. Tutasikia wimbo fungu moja kutoka kwa waimbaji, na baada ya hapo kuna mambo mawili matatu kama matangazo ambayo tutaweza kuyasikia. Waimbaji tafadhali, karibu sana.
Asante sana waimbaji wapendwa sana kaka na katika.